Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nimekuleteni somo lingine linaloitwa fimbo ya mwizi. Namna gani tutamwadhibu mwizi? Kwa sababu mwizi katika huu ulimwengu au katika maisha yetu tunayoishi ni mtu hatari sana. Yaani binafsi mwizi ni mtu ambaye simpendi sana, kwa sababu ni mtu ambaye anakutoa katika hali uliopo, anakushusha chini katika hali ambayo wewe hukuwahi hata kuifikiria. Mfano, amekuibia simu. Simu hii unategemea wewe kupata mawasiliano na ndugu zako, lakini pia inakusaidia wewe kufanya vitu vingi katika maisha yako, ima kupata kazi au kukusaidia wewe kutoka katika hali iliyopo ili uende hali ile ambayo unaihitaji. Sasa leo nitaonesha jinsi gani tunamwadhibu mwizi ambaye yeye ametuibia. Ile talasimu kwanza, haijalishi huyo mwizi unamjua, haijalishi mwizi huyo hawamjui. Talasimu hili itakusaidia wewe baada ya kulitengeneza kukuonesha jinsi gani utamwadhibu mwizi au utamvimbisha tumbo mwizi. Tuingie namna gani tunaliandaa talasimu letu. Kwanza kabisa, ili uliandae talasimu letu, inatakiwa utafute karatasi nyekundu. Karatasi nyekundu zinapatikana stationery zote, zinapatikana sehemu zote tunazoishi. Baada ya kupata hiyo karatasi nyekundu, utaandika talasimu lako hili. Ili talasimu jinsi ya kuliandika, utaliandika kwa kutumia peni nyekundu au mekapeni au zafarani nyekundu. Sasa baada ya kuliandaa vizuri, ukaliandika vizuri, unatakiwa utafute ubani shari. Baada ya kutafuta ule ubani shari ule, kwa yule ambao haujui ubani shari, basi anatakiwa atumie punje za kitunguu saumu. Atachukua vizuri. Baada ya kuchukua punje za kitunguu saumu, atalikamata talasimu lake hili kwa kulifusha na manuizi. Baada ya kumaliza kulifusha na manuizi, talasimu hili anatakiwa atafute mpira wa baskeli. Baada ya kutafuta mpira wa baskeli, sasa ule kabla hujaujaza ule mpira, watakiwa uukate. Yaani ukate kwa kutumia kisu. Baada ya kumaliza kuukata kutumia kisu, utadumbukiza ili talasimu lako. Ukishamaliza tu kulidumbukiza katika mpira wa baskeli, utaziba. Ukishaziba, andaa punje nyingine za vitunguu saumu. Baada ya kuandaa tu vizuri punje za vitunguu saumu zile tayari, ndio itakuwa ubani wa dua lako pia. Unaanza kuujaza mpira wako wa baskeli. Unaujaza huku unamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kama ulivyoangamiza wale walioangamia, basi niangamizie huyu mtu ambaye ameniibia kitu changu. Haijalishi kitu chochote kile ambacho mwizi atakachokuibia, ili ni tarasimu la kumwadhibu na kumvimbisha tumbo. Lakini onyo kwenu nyinyi au onyo kwetu sisi sote tunaosikiliza video hii, tarasimu hili isije katokea tu kwa vile nimekupa kisu cha kumwadhibu mtu ukaja kumwadhibu hata mtu asiyekuwa na hatia. Mtu amekuibia pipi, unatafuta mpira wa basikeli, unatafuta tarasimu ilikuwa wapi, anaelekeza Bin Laden, unaanza kujaza. Tarasimu hili kwa wale ambao wameibiwa sana vitu vikubwa, au kwa yule ambaye ameibiwa kitu ambacho cha thamani, Lakini hasira pia inampelekea mtu kuumiza. Ndio maana watu wengi wanaficha sana vitu vya hatari, lakini mimi si nimeamua kufanya, basi tutafanya vitu vyote, ila kikubwa tu akili ziwe kichwani mwetu. Maana yaani umepewa bastora sasa, ikaja kusema kwamba bastora hii mimi kila mmoja nitamtolea risasi yangu, hata ikiwa nzi akiwa nani nitamwangamiza. Itakuwa si vizuri sana. Ingawaje nimekupeni leo bastora, itumieni vizuri. Bastora zipo nyingi sana katika vipindi vyetu. Baada ya kusema hayo, na kupendeni sana, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.